Wakala wa forodha mkoa wa Mtwara kwa kushirikiana na benki ya NMB wametembelea wafungwa na kutoa zawadi mbalimbali ikiwemo viatu, sabuni, taulo za kike na nyinginezo katika gereza la Lilungu mkoa wa Mtwara, ikiwa ni sehemu ya kurudisha mapato kwa jamii. Zawadi hizo zimetolewa Januari 19, 2025 na kukabidhiwa kwa mkuu wa gereza hilo, Kamishna msaidizi wa Magereza Abdallah Misanga. Wakizungumza baadhi ya maofisa kutoka wakala wa forodha mkoani hapa, wamesema wameamua kutembelea wafungwa kama sehemu ya kurudisha mapato kwa jamii, pia ikiwa ni kuelekea kufunga msimu wa korosho 2024/25. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa jina naitwa Haji Ali Bembe, ni mwakilishi wa kampuni ya 800 Transworld, lakini tumekuja huku kama maafisa wakala wa forodha. Shughuli zetu tunazifanyia bandarini na huwa tunafanya mara nyingi kila msimu. Kwa hiyo kwa msimu huu kidogo tukaona tujikusanye kwa kidogo tulichokuwa nacho tuje kutembelea hapa magereza. Kwa kweli ujio hapa umenifundisha vitu vingi sana. Umetukumbusha kwamba kuna watu huku wanaishi na wanaendelea na maisha yao kila siku na wanahitaji msaada. Inawezekana kuna vitu tunaviona tukiwa nje tunaona kama vitu vya vikubwa, lakini ukija huku kwao vina thamani sana. Kwa hiyo naomba jamii, taasisi wajitahidi tu, tunakuja kutembea tembea huku inakuwa kama ukumbusho vile vile na ni sadaka kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ujio huku umenifanya mwili wangu usisimuke na ujue kabisa kwamba kuna kitu tunakikosa. Tunafanya vitu vingi sana nje kwenye jamii, lakini kuna watu huku wana uhitaji mkubwa sana na wanatuhitaji. Kwa hiyo wanajamii, taasisi, tujitahidini kwa kile tunachokipata tuwakumbuke na wenzetu wetu. Tunatembelea magereza mara kwa mara ili kupata kumbukumbu na kujua kwamba kuna watu wana uhitaji.
Naye kamishna msaidizi wa magereza na mkuu wa gereza la Lilungu Mtwara, Abdallah Misanga, ameshukuru ujio wa wadau hao, ambapo amesema licha ya serikali kuwa inatoa baadhi ya huduma kwa wafungwa, lakini bado wana mahitaji mengi, hivyo zawadi hizo zinakwenda kupunguza changamoto zao.
Asante. Kwa majina anaitwa Abdallah Hassan Misanga, kamishna msaidizi wa magereza, mkuu wa gereza kuu Lilungu Mtwara. Tunashukuru sana kwa wadau wanaotokea kwenye kampuni ya Clearing and Forwarding na NMB ambao wamefika kwa ajili ya kuja kuwaona ndugu zetu ambao wako gerezani. Wameweza kuwaletea vitu vingi, wameweza kuwaletea sabuni, wamewaletea mafuta, wameleta taulo za kike, wameleta vitu mbalimbali ambavyo vinatusaidia, vinawasaidia. Vitu vinapatikana gerezani, lakini bado vikija vingine vya ziada kwa ajili ya kuwasaidia inakuwa ni vizuri zaidi. Mambo haya ni mambo ya kiroho na wanapokuja wageni kwa ajili ya kuwaletea vitu wanawatia moyo, wanapata imani na wanajua kumbe bado jamii ina imani nao, na hata kazi yetu ya urekebishaji inakuwa ni rahisi kwa sababu unakuwa na watu ambao bado wanajua kumbe jamii bado inathamini uwepo wao, unathamini bado inawapa uthamini wao. Kwa hiyo nihamasishe na makundi mengine tusiache kutoa kwa sababu wafungwa ni watu ambao wametajwa kwa vitabu vya dini. Kwa hiyo nihamasishe makundi mengine, nihamasishe jamii kwa ujumla, wasiache kwenda kuwatembelea watu walioko magerezani na kuwatia moyo kwa kuwapelekea zawadi mbalimbali.
Kwa majina naitwa Hamisa Abeid, ni staff kutoka NMB Mtwara Business Center. Kipekee kabisa tumeungana na wenzetu kwa ajili ya kuja kuwaona ndugu zetu magereza. Kwanza kabisa kama NMB Mtwara Business Center tumekuja kuwatia moyo wasijione kwamba wako peke yao, kwa sababu hawa ni wadau wetu, ndio wanaotuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tukasema tusiwaache wapweke, kwa kidogo tulichokuwa tumekiandaa tuje tuungane nao kama kwa kuwatia moyo, kuwakumbatia na kuwaona kwamba ni wenzetu. Eneo la gereza sio adhabu, ni kujifunza. Sisi kama NMB Mtwara Business Center kuna vitu vichache ambavyo tuliviandaa kwa ajili yao, kwa ajili ya kuwatia moyo. Kuna baadhi ya vitu vya kina mama, pia tumeandaa mafuta, dawa za meno ambazo ni kwa ajili ya ndugu zetu kwa kuwatia moyo. Kwa hiyo tunasema asante sana Na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwaongoza kwa sababu hata hao ni timu yetu pia.
Awali shughuli hizo zilianzia katika viwanja vya Masandube katika mchezo wa bonanza wa mpira wa miguu kati ya timu ya maofisa wa wakala wa forodha na mamlaka ya mapato Tanzania TRA Mtwara kama sehemu ya kudumisha mahusiano baina yao.
Naitwa Venance Mrema, ni mwenyekiti wa muda wa jukwaa la mawakala wa forodha au clearing agent kama ambavyo imezoeleka hapa Mtwara. Leo tumekuwa na siku nzuri ya bonanza ambapo tumekuwa na mchezo wa mpira wa miguu kati yetu na TRA au mamlaka ya mapato hapa mkoa wa Mtwara. Lengo kuu la kuandaa bonanza hii au mchezo huu ni kwa ajili ya kuendelea kujenga ushirikiano na mshikamano na umoja baina yetu, kwa sababu tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo katika majukumu yetu ziko engo ambazo tunakutana sisi na wao. Lakini pia tunakaribia kuhitimisha msimu wa korosho kwa 2024-2025. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema basi kukutana na kufurahi kwa pamoja katika hili. Lakini pia matendo ya huruma au charity kama ambavyo imezoeleka pale magereza ya mkoa wa Mtwara, ambapo tutakwenda kutoa kidogo tulichojaliwa katika msimu huu wa korosho kama ishara ya kurejesha kwa jamii, lakini pia kudumisha upendo baina yetu kwa sababu sisi sote ni ndugu. Na basi huu ni mwanzo katika mwendelezo wa matamasha kama haya ambapo yanaendelea kutuweka pamoja na kutushirikisha na kutuhusisha na makundi mengi zaidi katika jamii yetu. Kwa hiyo tunategemea msimu wa 2025-26 kufanya jambo kubwa zaidi ya hili.
Hata hivyo, shughuli hizo zimetamatishwa na hafla fupi ikiwa ni sehemu ya kujipongeza kwa kazi kubwa na mafanikio yaliyopatikana katika msimu wa korosho 2024-2025 iliyofanyika katika ukumbi wa Police Mess Manispaa ya Mtwara Mikindani. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.